Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kama ilivyo ada, kila siku nakuletea habari mbalimbali bila kusahau matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kabla ya yote sijaendelea na ufafanuzi na somo la leo ambalo na plani kukupa, naomba nikupe story kiufupi kuhusiana na somo la leo. Nilikuwa na mahusiano na binti mmoja hivi, tulikubaliana siku za kukutana kimapenzi. Basi siku moja binti huyo alinifuata na akaniambia, mpenzi wangu, nina hamu sana, kivyovyote vile leo naomba tushiriki. Kwa kuwa nilikuwa najua dalili zote za kuja kwa yai katika mirija ya fallopian tube, nilimjibu siwezi kufanya hivyo leo, labda siku 3 au 4 zipite tutafanya. Alikataa kata kata mpaka akafikia hatua ya kunibaka mimi mpenzi wake wa kiume. Tulivyomaliza kufanya nikamwambia angalia siku zako kama zitatokea mwezi huu. Basi tulisubiri mpaka siku zake tuzione, cha ajabu hazikutokea. Nilimwambia tayari mimba hiyo ishaingia, kwa hiyo inakuwaje kuhusu huyo mtoto? Alinijibu tutalea, lakini nilishamwambia sipendi kuwa na mtoto sasa hivi. Hivyo mpaka sasa hivi nina mtoto, lakini sikutaka kabisa mtoto wa nje ya ndoa. Ushauri wangu hasa kwa wadada pia na wakaka, ukiona dalili zifuatazo usijaribu kufanya mapenzi na mwanamke kama una mpango wa kuwa na mtoto kwa wakati huo, kuliko kuzaa mtoto ambaye mtoto hana malezi mazuri ya wazazi ama baba na mama. Dalili ya kwanza ambayo ukiona usikubali kushiriki tendo la ndoa kama wewe ni mwanafunzi ama ni mwanamke ambaye haupo tayari kupata mtoto kwa kipindi hicho. Mwanamke ukiwa na hamu sana kuzidi siku zote, usisubutu kufanya mapenzi kwa sababu hizo pia ni siku zako za hatari, na hiyo ni moja kati ya dalili ya siku za hatari, unakuwa na hamu kupindukia. Lakini dalili ya pili, uteute wa uke kutoka bila kutarajia mwenyewe. Hiyo ni moja kati ya dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza kaitambua kama hayuko salama ama yuko katika siku zake za hatari. Na hizi dalili ambazo nakutajia ni moja kati ya dalili kuu ambazo wanawake wengi wanazipitia ama wanawake wengi wanazipata. Kuna dalili za kipekee ambazo ukiziona jitahidi sana kuepukana nazo kama haupo tayari kupata mtoto. Kama upo tayari, hizo ndo dalili zenyewe. Yaani ukikutana na mtu kamili ama mwanaume kamili, ni lazima utapata ujauzito ama utapata mimba. Na issue ya tatu, joto kuzidi kiasi. Nazungumzia joto kuzidi kiasi, yani kwa siku hiyo ama siku hizo za hatari, joto linakuwa ni mara mbili ya joto lako la kawaida. Ama wazungu wanaweza kusema highest temperature ama highest body temperature. Ukitumia thermometer itakuwa ni nzuri sana, ambapo utapima joto lako na utatambua kwamba joto lako limeongezeka isipo kawaida. Yani inaweza likajidouble likaongezeka ikawa mara mbili zaidi ya joto lako la kawaida. Na hizo ni dalili kuu za kuweza kukujulisha kuwa yai limekuja katika mrija ya uzazi. Kwa hiyo ukishiriki tu unakuwa una possibility ama una uhakika mkubwa sana wa kupata ujauzito. Wataalamu wa afya wanashauri mwanamke yoyote yule ni lazima azijue dalili zake za hatari. Kama sio kuzijua tu yeye, ni lazima mwenza wake pia azifahamu. Lengo kubwa ni kuweza kusaidia kutopata mimba zisizotarajiwa. Nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kufuatilia makala zetu, bila kusahau hadithi mbalimbali ambazo tunakuwekea kila siku katika Zaleo TV. Shukrani za dhati, tutazidi kukuletea habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Bongo. Nazungumzia plus 255. Kwa leo ni hayo tu ambayo nimeweza kukuletea na kukujuza. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakutakia siku njema.